Shilole ametengeneza headlines siku za hivi karibuni kutokana na desturi yake ya kujaribu kuongea Kiingereza, hivyo hivyo akiwa anakosea, anaongea broken English, lakini confidence yake ndio ambayo imewafanya watu wengi sana waweze kupenda. Sasa kuna habari njema hapa ni kwamba ile taasisi ambayo ni maarufu sana kwa kufundisha Kiingereza duniani, British Council, imeingia makubaliano rasmi na Shilole kuweza kumfundisha Kiingereza, kuhakikisha kwamba anajinoa vyema katika kuzungumza lugha hii ili aweze kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo hii ni press release ambayo imetolewa na uongozi wake Shilole, ambayo inasomeka ikisema kwamba baada ya kuchekwa sana kwa kutojua Kiingereza, msanii wa Bongo Flava Shilole ameingia kwenye mkataba na shirika la Uingereza British Council Tanzania ili kujifunza lugha hiyo. Mbali ya muziki, msanii huyo anajulikana sana kwa kuwa na hamasa ya kuongea Kiingereza bila kujali makosa ambayo anayafanya. Wiki iliyopita tuliona video ikitrend ya mwanadada huyo akijaribu kusema subscribe alivyokuwa anaongelea kuhusu wimbo wake mpya. Shirika la Uingereza British Council Tanzania limefurahi Shilole ameamua kutaka kujiendeleza katika lugha ya Kiingereza ambayo itamsaidia katika kazi yake kama msanii, hususan kumpa fursa za kimataifa zaidi. Angela Henley, Country Director wa British Council Tanzania, amesema kuwa ni fursa nzuri kwa Shilole kujua lugha ya Kiingereza na amempongeza kwa hatua hiyo aliyoichukua. Ameendelea kusema kuwa hii itamfungulia milango mingi ya fursa kulingana na jinsi uchumi wa dunia unavyokuwa na changamoto wanazopata haswa wasanii. Angela ameendelea kusema kuwa anategemea hii ni fursa itawapa moyo vijana kufikiria pia kujiendeleza katika lugha hiyo ili waweze kufanya mawasiliano kwa urahisi katika shughuli zao za kila siku, haswa upande wa ajira. Kwa hiyo Shilole sasa hivi ataanza kupata training ya Kiingereza katika shirika la British Council Tanzania ambalo limejizolea sifa na umaarufu kwa kufundisha Kiingereza ipasavyo. Kwa hiyo tusubiri tuweze kuona ni lini sasa Shilole ataanza kuzungumza Kiingereza cha kueleweka na chenye kunyoka, kwa sababu sasa hivi amekuwa akizungumza kile ambacho kwa kweli hakijakaa vizuri, na sifa ambayo amejipatia ni kwamba haoni aibu kuzungumza Kiingereza hivyo hivyo akiwa anakikosea. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii ya Shilole? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.